Okay, AI, yes I, Gigantic Protein. Tuliwaambia ya kwamba ni mwendo wa kuwapa simulizi hatari sana kutoka mtangazaji wako Godfrey Mwang'onda, na wakumbusha ya kuwa Gigantic Protein tunazidi kuelimisha jamii na kubadilisha mitazamo ya watu kila siku inapoitwa leo. Sasa pasipo kupoteza muda, nakumbuka na pia nipende kuwashukuru wadau mbalimbali tuliokuwa nao kutoka episode ya kwanza, episode ya pili mpaka sasa tunaingia episode ya tatu. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuangalia Gigantic Protein, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia ikiwezekana share kwa wadau mbalimbali ili uweze kuwapa taarifa ni kitu gani kinachoendelea katika channel ya Gigantic Protein. Okay, tulishia mazingira kama haya hapa. Aliongea machozi akimtoka. Sikutaka kumsikiliza kwani alikuwa anaongelea kuhusu mambo ya kufa. Na mimi mtu alipokuwa akiongelea habari za kufa, moyo wangu ulikuwa unasisimuka sana na kujisikia mnyonge. Nilijaribu kumtuliza lakini aliniomba nimwahidi hicho kitu. Alirudia zaidi ya mara 10, ndipo nilipomwahidi kuwa nitafanya hivyo. Baada ya kumwahidi, aliniambia kuwa yeye hawezi ishi muda mrefu. Aliamua kunificha, lakini anajua hana muda, hivyo inabidi tu aweze kuniambia ni kitu gani ambacho kinamkabili ndani ya moyo wake. Anasema kwamba mwaka mmoja uliopita aligundulika kuwa ana kansa na ilikuwa katika hatua mbaya sana. Hakutaka kuniambia kutokana na ugonjwa wangu. Daktari aliyekuwa anamhudumia alimwambia kuwa hana zaidi ya mwaka mmoja, ila mpaka wakati ananiambia ilikuwa ni karibu miaka 2, kitu ambacho ilikuwa ni kama miujiza. Aliniambia hajisikii vizuri na akaamua kuniambia kwani hata nguvu ya kunihudumia hana tena. Kweli mume wangu alikuwa amechoka na hali yake ilikuwa mbaya sana. Sijui nilipata wapi nguvu, lakini nilijikuta nasimama. Ingawa sikusimama kwa muda mrefu, lakini sikutaka hata kulia. Nilijitahidi kuzuia machozi na kumkumbatia mume wangu. Ilikuwa ni karibu miaka 3 tangu tuoane, na katika muda wote huo tulikuwa hata hatujawahi kutana kimwili. Alivumilia ugonjwa wangu tangu siku ya kwanza ya ndoa yetu, na mimi nilimwomba Mungu anipe nguvu hata niweze kumhudumia, lakini haikutokea. Sikuweza kusimama tena mpaka sasa wakati huu napoamua kusimulia hii hadithi. Ingawa nimeweza kupona, lakini magoti yangu hayana nguvu kuubeba mwili wangu, hivyo nalazimika kutumia kiti cha magurudumu. Mume wangu alifariki mwezi mmoja baada tu ya kunipa zile taarifa, na kila siku katika mwezi huo alinisisitiza niolewe ili niwe na furaha. Ni mwaka wa pili sasa sijaolewa na sidhani kama nitakuja kuwa na furaha. Naweza kufanya kazi zangu, lakini sijui kama nitaweza kuufungua moyo wangu tena. It's very painful, inauma sana. Kila siku maneno ya mume wangu hunijia. Najua alitaka niwe ni mtu wa furaha kila siku, na pia kila siku namuomba anipe mwanaume na kunipa furaha, lakini Mwenyezi Mungu naamini ya kuwa kuna kitu anachoweza kuniandalia katika safari ya maisha yangu. Nilitamani sana mume wangu nimzalie mtoto ili baadaye nije nitimize ile ahadi yake tuliyokuwa tumewekeana katika kauli alikuwa akizungumza siku ile hali yake ilipokuwa ni mgonjwa. Mungu alinipa mume, akanipa na nesi. Alijitoa kwa ajili yangu akiwa mzima, na hata baada ya kugundua kuwa ni mgonjwa, aliweka ugonjwa wangu mbele na kunihudumia mimi kwanza. Natamani kuandika mengi, ila leo niishie hapa. Lengo la kuandika kisa changu hiki ilikuwa ni kuwaasa tu nyie mlio katika ndoa kuwa msipoteze muda wenu katika kumnyanyasa au kuudhiana. Katika kugombana kuna muda mchache sana wa kupendana, na kila siku utakuwa ukijuta kama hukumpenda mwenzako wakati akiwa mzima, sasa utampenda muda gani? Mapenzi ni furaha. Ingawa ndoa yangu yote ilikuwa ya mateso, lakini alikuwa ni mateso ya ugonjwa. Ilikuwa ni ndoa ya amani, na mume wangu kila siku alihakikisha tunatabasamu. Alifanya kila kitu ili kuhakikisha kuwa nina furaha. Hakuchoka kunifanyia tabasamu.
Hata nikiwa katika maumivu makali, nakumbuka alijua napenda sana kuvaa viatu virefu, hivyo karibu kila mwezi aliniletea zawadi ya viatu, na kila viatu vipya vilivyotoka alikuwa akiniletea. Alivipanga ndani na kuniambia hakutaka fashion inipite, hivyo nikipona nitavaa vyote. Mpaka sasa sijaweza kuvaa, kwani bado sijaweza kutembea, ila naamini ipo siku Mungu atanisimamisha na nitaweza kutembea na nitavivaa vyote kwa ajili yake. Naomba nimalizie hapa. Samahani kwa stori yangu ilikuwa ni ndefu sana, ila nitafurahi sana kama utatumia sekunde chache kushare stori yangu. Lengo langu ni kwa yule anayesoma, awe mwanamke au mwanaume, kumpenda sana mtu aliye naye na kumuonesha mapenzi ya kweli, kwani siku akiondoka atatafuta mtu wa kumuonyesha mapenzi hayo, ila itashindikana. Mimi nina mambo mengi ya kumkumbuka mme wangu. Hebu jiulize wewe, akiondoka leo mme au mke wako, atakukumbuka kwa nini? Atakukumbuka kwa lipi? Atakukumbuka kwa mazuri au atakukumbuka kwa mateso uliyompa? Niseme sina maneno mengi sana zaidi ya kuweza kukushukuru ewe mdau uliyetenga muda wako na sikio lako kuwa na mimi toka tulipoanza episode ya kwanza, episode ya pili na ikiwa ndo mwisho kabisa wa episode ya tatu ya Gigantic Protein. Ninawaambia ya kwamba sintawaacha mkiwa watupu, bali nitazidi kuhakikishia ya kuwa mnapata vitu vitakavyowafanya muendelee kuwa na afya njema ya kiakili na kimwili na kiroho pia. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kufuatilia na kuweza kupata mwendelezo mwingine pia wa simulizi nzuri nitakazokuwa naweza kuziachia kila baada ya muda. Sasa Gigantic Protein ndio habari ya mjini. Asante sana, ni wako Godfrey Mwang'onda. Kwa wadhamini wangu ambao wameweza kunidhamini toka mwanzo wa kipindi, napenda kuwashukuru sana. Pia bila kuweza kumsahau Mama Gianna, Mama G, mama wa Crips anayepatikana Mafinga stand pale. Kufika Mafinga stand pale, kuuliza Mama G na kuwa rahisi kuweza kumpata. Kwa mawasiliano zaidi nitaweza kuziandika namba zake za simu hapo chini ili uweze kuwasiliana naye vizuri. Ni mama bora kabisa, clips zake ni safi, anazingatia afya na pia naamini utampenda. Asante sana, uwe na siku njema. Tuko na wewe.